Majina yenu msifurahie kwa kutoa mapepo. Msifurahi. Msifurahie eti mapepo yanawatii. Msifurahi. Ila jambo moja ambalo linatakiwa muweze kufurahi, jina lako limeandikwaje mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Ndicho kinachotakiwa wapendwa, tufurahi kwa sababu jina langu mbinguni limeandikwaje. Usifurahi kwa sababu mapepo yanatii. Usifurahi eti unapokuomba mgonjwa akapona. Usifurahi ukaomba kiwete akatembea. Usifurahi. Ila jambo moja tu la kuweza kufurahi, jina lako tu limeandikwaje mbinguni. Hicho ndio jambo la kuweza kufurahi. Mengine yote usifurahi. Yesu muasisi wa Injili ndio anasema furahini kwa sababu jina lako limeandikwa mbinguni. Leo tuko hapa kanisani, ujue ya kwamba mpendwa, lazima jina lako liandikwe kwenye vitabu vya uzima. Lazima jina langu mimi Joel Mahenge liandikwe kule kwenye vitabu vile vya mbinguni. Lazima. Nikitaka kuokolewa lazima. Nikitaka kupotewa lazima jina liandikwe kule kwenye kitabu. Je, limeandikwaje? Limeandikwa Joel ana dhambi au ni mvunjaji wa Sabato au ni mwizi au ni nani? Limeandikwa. Joel yuko vizuri, jina linaandikwa mbinguni kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha kupotea. Mchana huu wa leo tuangalie, tujipeleleze, jina lako limeandikwaje katika kitabu cha uzima. Usifurahi mambo mengine haya, usifurahi, ila cha kushangilia, furahi kwa sababu jina lako mbinguni limeandikwaje. Ndio cha kufurahi. Na lazima jina liandikwe. Sasa wewe jina lako limeandikwaje? Kwa hiyo hapa ulipo kila mmoja apige picha, angalie tangu umekuwepo ndani ya kanisa, ni dhambi ipi ambayo inakusumbua? Kama dhambi ipo inayokusumbua unaijua, ujue una majibu moja kwa moja kwamba jina langu mimi limeandikwaje? Limeandikwa kupotea au limeandikwa kuokolewa? Bwana Yesu asifiwe. Najijua mimi nilivyo, ninajitambua na kujijua, wa kupotea au wa kuokolewa, na lazima jina liandikwe. Tunapokuwa tunasoma, tunapokuwa tunaimba wimbo huu kwamba limeandikwaje jina langu mbinguni, kila mmoja jihoji, limeandikwaje? Limeandikwa kwa kupotea, limeandikwa kwa kuokolewa. Lazima mpendwa, jina liandikwe. Kwa ujihoji, limeandikwaje jina lako huko mbinguni? Limeandikwaje? Ndio jambo la kuweza kujihoji. Lakini bado Yesu anaendelea. Yesu anaendelea, anatoa mifano. Tuangalie mfano mwingine. Kitabu kile cha Mathayo sura 25 na mstari wa 14 hadi 30. Hebu tuangalie Yesu naye anasema nini pale. Mathayo 25 mstari wa 14 na hadi 30.
Mstari wa 14, Mathayo sura ya 25 anasema, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake, akasafiri.
Ndiyo.
Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukia chini, Akafukua chini, akalificha fedha ya bwana wake.
Amina.
Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. 22. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. 26. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na ni mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali, katika giza la nje ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Amina. Ndivyo ilivyo. Kama wewe ni mtumwa mbaya, kamateni, tupeni nje kwenye giza, huko ndio kitakuwepo kilio na kusaga meno. Yesu ametupa kazi. Yesu ametupa kazi ya kuleta roho kwake, ya kuhubiri neno la Mungu. Na kila moja inatakiwa aweze kujihusisha kufanya kazi ya Mungu. Akatoa mfano kwamba yupo mtu wa kusafiri akaamua kuwapa watumwa talanta kama anavyopenda yeye. Mwingine alipewa talanta 5, na mwingine akapewa talanta 2, na mwingine akapewa talanta 1. Nendeni mkafanye kazi. Yeye akaondoka. Yule aliyepewa talanta 5 akafanya biashara. Bwana Yesu asifiwe. Akafanya biashara, akaleta, akapata talanta zingine 5. Na yule wa pili akafanya biashara, akapata talanta tena zingine 2, zikawa talanta 4. Na ile litumwa lizembe, lile litumwa lizembe likasema huyu ni mshenzi kwa sababu anaweza kunani wakati yeye hajafanya, anapanda pasipo nani? Hapana. Cha kwanza ni kuficha talanta. Kaenda kuficha talanta. Bwana wao alipokuwa anakuja sasa analeta hesabu. Yule wa tano akasema, Bwana wangu ulinipa talanta kwangu, uliwekeza talanta kwangu 5. Tazama nimefanya biashara, nimepata talanta zingine 5 hizi hapa. Akasema, vema mtumwa mwema. Alikuwa na 5 zikawa 10. Ingia rahani mwangu. Uko vizuri sana wewe mtumwa mwema wewe. Na huyu wa pili akasema, kwangu uliwekeza talanta 2. Na tazama bosi wangu, nimefanya biashara, nimepata talanta hizi 2. Kwa hiyo zako hizi hapo. Akasema, vema, vema mtumwa mwema. Ingia rahani. Na mwingine hili lizembe likasema, mimi niligundua kwamba wewe bwana unavuna sehemu ambapo hujawahi panda. Yaani wewe mimi nikaona bwana hii hapa ni hasara bwana. Mimi nikaamua bwana nifiche. Chukua iliyo yako hii hapa bwana. Akasema wewe ni lizembe sana. Kamata huyu mtu. Funga kabisa na mikono, tupeni kwenye giza. Hafai kabisa. Na ndivyo ilivyo kwamba ndani ya kanisa ndivyo tulivyo.
Kristo anatoa talanta kila moja kulingana na kadiri anavyoona kwamba Joel ana uwezo wa kuwa na talanta 5 ananipa, wala usinionee wivu na talanta nitakazopewa na Bwana. Inatakiwa nizifanyie biashara zipatikane 5 zingine nimpelekee Yesu. Ulinipa kwangu talanta 5, sasa tazama ziko 5 zingine hizi hapo. Mwingine anapewa talanta 2 kulingana na uwezo alionao. Talanta umepewa 2, wala usione wivu kwenye talanta ya mwenzio. Shetani, Yesu anasema niliona shetani anashuka toka kule mbinguni kama umeme. Umeme ukienda kwenye switch ukafanya pa, tayari Marekani umeshawaka tayari. Muda mfupi tayari kule umeshawaka. Kwa hiyo maana umeme una spidi kali, una nguvu kali. Sasa Yesu anasema niliona akitupwa toka mbinguni kama umeme, anatafuta mtu aweze kummeza. Fanya kazi ya Bwana. Nifanye kazi ya Bwana ya kuleta roho. Na Mungu amewekeza kwangu talanta ili nifanyie biashara. Hajaniwekeza mimi talanta ili niweze kuzifukia chini. Na wale wanaofukia chini madhara yake ni kukamatwa. Funga kamba, tupa huko nje. Pendwa, unapoona kwamba unawekea wivu kwenye talanta ya mtu aliyepewa, unakosea. Palilia iliyo yako, ilete roho. Mungu anasema anagawa kulingana anavyopenda. Anagawa. Kwa wote hapa mna talanta. Wote hapa. Kuna mtu mmoja nampenda sana katika kanisa la Uyole. Yeye kama ni kilaka. Ukimuona sehemu yoyote ile ukampa kwamba anashikilia hii, atashikilia na atafanya kazi, lazima mambo yaende. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nampenda sana yule mtu. Sitamtaja jina lakini naona ndivyo alivyo. Mpaka mchungaji akasema mchungaji nikiwa mzee wa kanisa akasema, "Alo mzee wa kanisa, unajua kwamba huyu mshiriki huyu fulani, unajua yuko vizuri. Yuko vizuri. Anajua washiriki wote hata wa miaka ile ya nyuma wakati nahamia mimi ya miaka ya 2008, yeye anawafahamu. Ukienda kutafuta mshiriki huyu bwana tumuoni yuko wapi? Oho, yule alienda sehemu fulani. Yule yuko hivi." Kwa hiyo ukiona kwamba kitu chochote kinachokusumbua ukamwona yule mtu anakuelekeza kama na yeye Mungu amemjalia, ndivyo alivyo. Ndivyo alivyo. Mbona mimi mwingine kutunza hata kumbukumbu ya mwaka 20 mengine inakuwa hamna.